Katika nyimbo yenu ya Katika mmetisha sana. Kwa zaidi ya hiyo hapo ilikuwa imekaa vipi?
Yes. Hii nyimbo ilitokana na good vibe.
Yeah.
Good vibe tu ambayo ilitokea studio.
Yes.
Nilikuwa na biti kama siku yani kama miezi miwili iliyopita nilikuwa nayo hii beat.
Mic zinaenda juu.
Kwa hiyo siku wakati napita pita zangu naisikiliza nini idea katika ikaja hapo hapo katika kusikiliza hiyo beat. Kwa hiyo ni good vibe tu, ni ile vibe ambayo ilitokea siku hiyo. Kichwa changu kilikuwa vizuri, nikaanza kuimba katika.
Yeah.
Kwa hiyo hapo hapo tukamwaza Diamond kwa sababu tayari tuko kwenye mazungumzo na Nasibu ya kufanya collab. Kwa hiyo tukasema this is it. Hii ndio nyimbo ambayo tunatakiwa tumweke. Nikamtumia, nadhani alikuwa kwenye tour yake ya Marekani. Yeye mwenyewe alipokea kwa shangwe sana kwa sababu ni nyimbo ambayo mimi nilijua ataipenda.
Yeah.
Kusema kweli, kwa hiyo akaipenda sana, tukarudi akaifanya. Then we have Katika today.
Okay, ni hii nyimbo nahisi imewapa shida sana kwa sababu umetumia yale maneno ya Kiswahili yale.
Si Waswahili tunapiga mambo haya.
Of course ukizingatia kwa upande wa Aika mashairi aliyoimba ni ya kitofauti sana. Anaweza akaelezea kidogo pia.
Yeah. Well, niliingiza verse yangu mimi South Africa usiku ambaye kesho yake naenda kushoot video huku nasinzia.
Yes.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Nilikuwa nimechoka, it was a busy week hiyo siku, lakini ilibidi nyimbo ikafanyike. Mashairi yalikuwa ni magumu, maneno yalikuwa ni mazito kwangu, lakini at the end of the day ilibidi nifanye because ni kitu ambacho nakipenda. Na hata nilivyofanya baadaye, nilivyoitendea haki, sikuamini, na I'm very grateful kwamba I made it work at the end of the day.
Tunaongea na Navy Kenzo ambao sasa hivi uko chini ya WCB.
Chini ya Salam.
Chini ya salam.
WCB.
Hapana.
Tetesi
No.
Kwa sababu
zinazoendelea ni kwamba wanasema kuwa baada ya kuachia kiapa nyimbo inasemekana kuwa tayari signed under WCB.
Tuko hatujasema bado.
hicho tuna ushahidi kwa sababu Harmonize aliposti akasema kwamba jamani tayari wako msifini, alafu Aiko ka comment pale kwamba
Harmonize alipost.
Nilisema nini? Hata sikumbuki.
malizia basi kwamba
Huyu ndo
Mimi ndio nilitatia chungu pale.
ulisemaje?
Lakini tukiwa WCB nadhani tamko litatoka kwetu.
tatoka yeah.
Yeah.
Lakini sasa hivi tuko chini ya uongozi au yani tuna managiwa na Salam ambaye ni manager wetu, ana manage kazi zetu za muziki.
Okay.
Yes.
Okay, zamani.